وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم.
إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين.
اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا. يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجبر كسرنا يا رب العالمين. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد في الأولين، وصل وسلم على حبيبنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على حبيبنا محمد في النبيين، وصل وسلم على حبيبنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على حبيبنا محمد في الملأ الأعلى صلاة دائمة مستمرة إلى يوم القيامة. Jana tulieleza la tahzan, tukasema kwa nini uhuzunike wakati wewe ni Muislamu ambaye unaamini kwamba kuna nguzo za Kiislamu na kuna nguzo za imani, na miongoni mwa hizo nguzo za iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar. Ikiwa unaamini kudra za Mwenyezi Mungu kupitisha mambo yake katika ulimwengu huu yanayompata mwanadamu ya kufurahisha, ya kuhuzunika, hupaswi kuwa mutawasilul ahzan, hupaswi kuwa na huzni ya daima ikawa kila mara kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuonea kutokamana na matukio yanayotokea. Tukasema Muislamu anapaswa kuwa mumbasitul wajhi mubtasiman daiman, anapaswa kuhuzunika labda kwa sababu kuna mambo ambayo ni ya kheri alikuwa ayapate akayahuzunikia, sio kwa sababu ya balaa ilomshukia, kwa sababu tu labda kuna kheri kubwa imempita, kuna jambo kubwa la kheri limempita, kuna jambo la kumfurahisha Mwenyezi Mungu hakulifanya, anahuzunika ndani ya nafsi yake kwa kuwa hili hakulifanya, sio kwa kuhuzunika kwa sababu masaibu yamekuwa mengi na matatizo yamekuwa mengi na balaa na misiba. Na vile vile Muislamu ni mtu wa kila mahala pana maneno yake, pana mazungumzo yake, pana mauqifu yake. Anapaswa kuhuzunika mahala pa huzuni na anapaswa kufurahika mahala pa furaha. Hatukusema kwamba Muislamu huyu awe daima ni mubtasim, hata katika msiba watu wamefiwa, yeye anakwenda pale huku anacheka anafurahi. Unajua bwana, leo nimefiwa, leo leo kafa mwanangu leo. La, Muislamu mahala pa huzuni anahuzunika, na mahala pa masaib anavumilia, anamsubiria Mwenyezi Mungu kwa lile aloamua liwe juu yake. Na ndio silaha kubwa hii ya subra. Allah anasema walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirina alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yani amempata, lakini ukimtizama katika uso wake anavumilia, anasubiri kwa haya yote yalompata. Na maana ya subra, aliulizwa mwanachuoni mmoja anaitwa Junaid ibn Muhammad, akaambiwa akhbirna masabru, hebu tueleze subra ni kitu gani? Akasema as-sabru huwa an tatajarra almararata min ghairi taabusin. Subra maana yake ni kama uchukue kikombe cha kahawa lakini umetia shubiri, Ukaibwia katika mdomo wako bila ya kukunja uso. Shubiri. Naye anaweza kula shubiri bila ya kukunja uso, kidogo tu katika kikombe cha kahawa. Asabir, ukaipiga kama unavyopiga maji baridi yaliyokuwa tabu, tena uso usiukunje. Ndio maana ya nini ya subra, kwamba limekukuta la kukuta, lakini umelipokea kwa uvumilivu mkubwa. Hii ndo subra, na matunda yake subra hiyo nasema inna Allaha ma'a sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wale wenye kusubiri. Matunda yake subra hiyo, unakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ma'a sabirin, yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Masahaba walipojua haya kwamba Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri, basi sifa yao kubwa ilikuwa ni subra na uvumilivu, hata kwa masaibu mazito yenye kugonga nyoyo. Mwanamke mmoja alikuwa na maradhi ya kifafa. Aadhani Allahu wa ankum, Mungu aniepushe mimi na nyinyi na wengine wanaotusikia na maradhi hayo. Maradhi thakili mno. Inakuja wakati mara anaanguka, nguo zote zinamfunguka, zinamvuka, watu wanamuona alivyo. Na mara nyingine yuko marikiti anauza, akinunua, maradhi yanamjia, anaanguka pale pale marikiti, basi cha kike cha kiume kinamuona mwanamke huyu alivyo. Maradhi thakili mno. Lakini mtihani huu Mwenyezi Mungu kampa mwanamke huyu. Siku hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonana naye bibi huyu. Bibi huyu akamwomba Mtume dua, akamwambia, Rasulullah, niombee dua Mwenyezi Mungu aniondoshee mtihani wa maradhi ya kifafa. Inni usra'u ya Rasulullah, mi nadondoka naanguka ninapopata maradhi haya, kisha atakashafu, na kashifika mbele ya watu. Sasa nakuomba we ni mujabu dawa, ud'u llaha, muombe Mwenyezi Mungu ayafa anni, anipe afya, anisamee na mtihani huu, aniepushe nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, in shiti da'autu llaha laki, ukipenda dua nitakuombea ili Mungu akuponye. Wa in shiti sabarti wa laki aljanna, na upande mwingine ukipenda kuwa na subra, vumilia kwa mtihani aliokupa Mwenyezi Mungu, malipo yake utakwenda peponi siku ya Kiyama. Sasa mawili hayo, ukipenda dua nitakuombea, na nikishakuombea dua Mungu atakusamehe, Mungu atakuepusha na matatizo hayo na mtihani huo, utakuwa huna tena maradhi. Na upande wa pili, subiri, vumilia, ni mtihani huo Mungu amekupa, na ukivumilia na kusubiri, Mwenyezi Mungu atakulipa malipo makubwa ya pepo siku ya Kiyama. Mwanamke alipotajiwa pepo akasema, asbiru ya Rasulullah, asbiru ya Rasulullah, nitasubiri. Maadamu kuvumilia na kusubiri malipo yake pepo, bal asbir ya Rasulullah, nitavumilia mpaka nikaingie peponi. Walakin, lakini kuna jambo moja naomba, hilo zito zaidi hata kuliko hayo maradhi. Atakashafu ya Rasulallahi, nakashifika, nguo zinadondoka, nafunguka nguo, watu wananiona. Sasa hayo maradhi si neno, lakini huku kukashifika mbele ya watu, ya Rasulallah, kuvumilia nitavumilia nikapate pepo, lakini nakashifika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi tutakuombea dua, yatakuwa maradhi haya hayakujii isipokuwa uko katika sala, uko wewe na Mola wako tu, sokoni, marikiti, wapi, la, maradhi haya hayatokufuata mahala popote utakapokwenda, isipokuwa ukiwa katika sala ndio maradhi haya yatakujia. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaweza kumwombea maradhi akamuondokea abadan, lakini kamshauri, utasubiri tukuombee yapoe maradhi au utasubiri uende peponi?
Asema asbiri ya Rasulullah, nitasubiri, lakini niombee maradhi haya ya naanguka nakashifika. Huo ndo mtihani mkubwa. Basi tutakuombea. Mtume akamwombea dua, ikawa maradhi hayamjii isipokuwa katika sala. Akiwa amesimama katika sala, baadhi ya sala ndo anadondoka, anaanguka, ngozi nakashifika, yuko yeye na Mola wake tu. Watu masahaba wakawa wanaonyeshana, wanasema, je, mnataka kumwona mtu yuko peponi lakini yuko duniani? Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, kasubiri maradhi hapo, nikuonyesheni mtu yuko peponi lakini yuko duniani. Sahaba wanaulizana, itakuwaje mtu yuko peponi wakati yuko duniani? Akamwambia, hadhihi almar'a, huyu mwanamke alimwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam dua aponye maradhi yake. Mtume akamwambia, vumilia, utaenda peponi, au tukuombee upoe. Akasema nitavumilia. Mwanamke huyu ndo mwanamke wa peponi. Subra ni kubwa sana na ni nzito. Ndio maana Mungu akasema yuko pamoja na wenye kusubiri. Na hata hizi sala na ibada zote tunazozifanya zinahitajia subra kubwa. Hata maasia ambayo Mungu katukataza tusiyafanye, kule kujinyima maasia yale kuyafanya pia kunahitaji subra kubwa. Ibada zinahitaji subra na maasia yanahitaji subra. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wastainu bisabri wassala. Wakati wa kusala ombeni Mungu akupeni nguvu ya kuvumilia na kusubiri. Kila kipindi unahitajika kusali, vumilia. Unaacha shughuli zako zote mwenyewe unazoziona ni muhimu, lakini unasema hakuna muhimu kuliko sala. Unavumilia. Kuna watu wanashangaa, vipi we kila mara unapoteza wakati wako, unafunga duka lako, unaacha biashara faida, eti unaenda msikitini tu. Wanakushangaa. Wakati ndo customer sasa hivi amepamba moto, anakuja wateja, mteja mfalme hivyo, wewe ndo unamuacha tu eti unakwenda msikitini. Kuna mfalme kuliko Malikul Mulki wa Malikul Muluk? Kuna mfalme kuliko Maliki Yaumiddin? Sasa wewe unawaacha wateja, unafunga, unawaambia sasa hivi wakati wa kusali. Hutizami ile biashara yako ilivyonoga, hutizami wale customer wako wanavyokuja kwa wingi, unatizama Mungu anasema nini huko. Kesha niite akasema hayya ala salah, na mie nafunga duka langu na kwenda msikitini. Yanakupita mazuri, lakini unasema navumilia. Pesa zinakupita unaziona, lakini unasema navumilia. Ndio maana Mwenyezi Mungu akanadi katika Suratul Jumua akasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'a dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي, enyi waumini kukinadiwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, basi nyinyi fasau ila dhikrillah, haraka endeni katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Wadharul bai'a, acheni kuuza na kununua. Kule amesema ametuhalalishia, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Huko anasema ametuhalalishia Mwenyezi Mungu kuuza na kununua ni halal. Ina maana kuuza na kununua ni halal, biashara ni halal. Lakini inapofika wakati yunada alaika lisalati yawm aljum'a, anasema fasau ila dhikrillah, kile nilichokuhalalishieni sasa kinakuwa haramu hapa. Acheni kuuza na kununua na mkimbilie katika kumtaja Mwenyezi Mungu, yani katika swala. Wadharul bai'a, dharu, acheni kuuza na kununua. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, hilo ni bora kwenu nyie kuliko kuuza na kununua, kuliko biashara. Pesa zinakupita na zikupite pesa, muhimu ni kwenda kumuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hilo linahitaji subra Waislamu. Ya haramu ni mengi, lakini nafsi inayapenda.
Wama ubari'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu. Anasema nafsi inapenda kumwamrisha mtu mambo machafu na mabaya. Nafsi haipendi isipokuwa yale matamu matamu. Nafsi haipendi isipokuwa matamanio ya shahwa, ghariza, desire, ndo chakula cha nafsi. Sasa kuibana hii nafsi kwamba imeona kizuri na kitamani ukainyima, ni kama mtoto mchanga. Mtoto umeandamana naye, umemkamata, ameona ice cream, anakuambia baba ice cream, unamwambia hupati ice cream. Yatafajjaru bukaan, pale pale anaanza kulia, anatoa machozi. Ni kitu ambacho anakipenda, wewe umemnyima. Sasa na nafsi yako ikikwambia unaona kizuri kile kimepita, na kitamani na kitaka, ukaiambia nenda huko, hupati kitu kile, nafsi inalia, inakukereketa. Lakini wewe umevumilia, umeikanyaga nafsi, basi unakwenda unakotaka. Fa idha jaat at-tamma tammatul kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizat al-jahimu liman yara fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Tizama unapoinyima nafsi vizuri vizuri na vitamu inavyotaka, na tizama unapoipa nafsi vizuri vizuri inavyovitaka, na ukasahau kwamba kuna Mungu amekataza. Yule mwenye kuchupa mipaka akaipa nafsi kile inayotaka, ikafanya Mungu wake ndio nafsi yake. Fa innal jahima hiya almawa, hakika mashukio yake ni katika moto wa jahim. Wa amma man khafa maqama rabbih, na yule mwenye kuogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake siku ya Kiyama, wa naha nafsa anil hawa, akaikataza nafsi kwa matamanio ilotamani, fa innal jannata hiya almawa, hakika mashukio yake ni peponi. Natija ya kuinyima nafsi raha inazotaka. Lakini kila nafsi inachokitamani unasema shika, chukua, kamata. Kama mtoto. Mtoto ukimpa kila anachokitaka, mpaka wembe atataka. Baba na mie kidogo wembe huo, haya chukua. Atajifana nini na wembe ule? Mkasi na mie nataka, chukua. Kunyonya bila kumwachisha kwa maksudi, atanyonya mpaka afike miaka 7, anakuambia mama nyonyo akifika nyumbani, kwa sababu umemdekeza, umemwachia. Kwa ajili hiyo basi, na subra inahitajia kitu kikubwa, kujiandaa na hali kama hiyo. Kwa hiyo la tahzan, usihuzunike ndugu yangu Muislamu. Leo ninachotaka kukuhadithia ili tuondoke hapa tukiwa na faida, nasema rubba daratin nafia, huenda lile la madhara likawa lina manufaa. Yanatusibu mengi Waislamu, mengine tunaumia, tunalia, yanatuudhi, yanatudhuru, lakini rubba daratin nafia, huenda la madhara likawa la manufaa, we hujui. Na unajuaje wewe mwanadamu? Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, huenda ukachukia kitu, kumbe kile ulichokichukia kikawa kina kheri nyingi ndani, wewe huwezi kujua. Sasa mara nyingine kusalim amri kwa yale aliyoyapanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu Mungu kalipanga hili liwe, basi nimesalim amri. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithul Qudsi, ya abdi anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu, ewe mja wangu, hakika wewe unataka yako yawe. Kuna mambo unayataka unayatamani. Anta turidu, wewe unataka mambo, wa ana uridu, na mie nataka yangu. Fa in sallamta al-amra fima turidu fima uridu, ukisallim amri katika yale ambayo mimi ninayataka, kafaituka ma turidu, na mie nitakutosha kwa yale unayoyataka, nitakupa. Wa in lam tusallim li al-amra fima uridu, Lakini kama utapingana nami, hutosalim amri kwa yale ambayo mimi ninayataka, ataabtuka fima turidu, nitakupa tabu kwa yale ambayo unayataka, wala yakunu illa ma uridu, na hakuna lolote litakalokuwa isipokuwa lile lile ambalo nalitaka mimi. Kwa ajili hiyo linaweza kutokea jambo la madhara, jambo la kuhuzunisha, jambo la kukukasirisha, jambo la kukuumiza, lakini lile lile likawa lina manufaa bila ya wewe kujua. Sasa muachie Mungu afanye kazi yake. Ma baina tarfati ainin wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila hali. Kupepesa, kufumba na kufumbua jicho, Mungu hubadilisha mambo mengi sana, humtoa mwanadamu kutoka katika hali moja mpaka katika hali nyingine. Na hiki kitu kimeonekana. Wapo watu wengi sana wamepata jambo wakaliona la madhara, lakini lile lile likaleta matunda na likaleta manufaa. Ndo kukaundwa msemo huu kwamba rubba nafia rubba daratin nafia, huenda la madhara likawa la manufaa bila ya wewe kujua. Ukisoma historia ya watu wakubwa, wanachuoni wakubwa, utakuta kwamba wengi wao wameyafanya ya manufaa baada ya kupata madhara. Hao wote ikina Ibn al-Qayyim al-Jawzi, kina Imam Bukhari, almuhaddithun wote walokusanya hadithi hizi mpaka leo tuna Sunan Ibn Majah, Sunan Ibn Dawud, Sunan Tirmidhi, tuna hadithi nyingi, vitabu vingi hivyo vya kina Ibn Taymiyyah. Hawa wote wakikuhadithia walivyovitunga vitabu vyao na fatwa zao nyingi wamezitoa wapi? Hapa kuna walotunga vitabu wakiwa jela. Mie namjua mtu mmoja amehifadhi Qur'ani akiwa jela. Alipokuwa nyumbani kwake wala hakuwa hafidhul Qur'an, lakini baada ya kutiwa ndani akaishi kule jela miaka zaidi ya mitatu, akitoka amehifadhi Qur'ani yote. Amepata wakati mzuri wa kuhifadhi Qur'ani alipokuwa jela. Na ushahidi mkubwa ni kitabu cha tafsiri kinaitwa Fi Dhilali al-Qur'an. Fi Dhilali al-Qur'an, kama umewahi kukisoma, ni cha bwana mkubwa anaitwa Sayyid Qutbi, Mungu amrehemu. Huyu bwana ni hawa watu walioitwa Ikhwanul Muslimin kule Misri, ambao ni ndugu zetu sote. Jamaatu hawa walikuwa na aadhaa, miongoni mwa aadhaa huo ni Sayyid Qutbi ambaye katiwa ndani amehukumiwa kunyongwa baadaye, na alinyongwa kweli. Alitunga au alitafsiri Qur'ani inaitwa Fi Dhilali al-Qur'an, yani katika vivuli vya Qur'an. Tafsiri hii ni mufid, kaitunga au kaitafsiri kitabu chake hiki mujalladat akiwa jela. Jela jamani, ndio unapata nafasi ya kutunga vitabu na kutafsiri Qur'an. Kwani jela ni mahala pa kutembea kama forodhani, ukakaa umeburudika? Jela ni mahala pa idhilali, jela ni mahala pa shida. Afande akitaka kuhesabu watu jela, anahesabu watu kwa rungu. Mnapangwa laini, alafu anapiga mmoja mmoja rungu kichwani, kilia pale kama mfano wa ngoma, ndo anasema moja, ndo ishakaa katika kichwa hiyo. Mtu huko anaumia, anasema ai, umeniumiza. Ukisema umeniumiza, afande anasema umenikosesha hesabu, naanza tena. Ndo mahala paraa hapo. Mara unaambiwa ondoa bloki hizi 200 ziweke pale, ikifika jioni unaambiwa zichukue hapa zirudishe pale pale ulipozitoa. Ndo mahala paraa hapo, wala usiombe. Mimi nilikuwa na mjomba wangu mmoja amewahi kutiwa jela kule Mombasa. Kuna gereza moja inaitwa Shimo la Tewa, yaani Shimo la Chewa. Chewa ni mnyama, ni samaki, ana mdomo mkubwa. Basi ukiingia pale kama umeingia shimoni. Basi kakamatwa, hana kitambulisho, identity card, kaekwa ndani nafikiri wiki mbili au wiki moja tu. Baadaye alipotoka anasema, mjomba, mi nikisikia wewe umewekwa ndani, kama nina nyumba yangu mpya nimejenga leo, bado kulala tu, nitaiuza nije nikutoe kwa balaa nilizoziona kule. Tunahesabiwa kwa rungu.
Moja, mbili, tatu, sio tena kama ile unaguswa hivi, la, unapigwa rungu sasa, moja, mbili. Sasa uvumilie. Ikifika wewe kwamba mwenzako kapiga, ai, nimeumia, anasema umenikosesha, inarudi tena kule kule mwanzo. Ziko baadhi ya magereza watu wanahesabiwa hivyo. Yako baadhi ya magereza, bali kuna makubwa zaidi ya hayo, mazingira ya kutisha, sio mahala pazuri. Lakini Sayyid Qutbi akaingia gerezani. Magereza ya Misri ulikuwa kuna mbwa wamefugwa kama mfano wa farasi kwa ukubwa, kazi yao kula nyama za watu tu, na ndio magereza hayo hayo waliofungwa akina Sayyid. Na majaladi wenyewe yupo mmoja wanasema akiitwa Hamzatul Basiuni. Yeye alikuwa akiwaadhibu zaidi mashehe na waulama na watu wa dini. Basi wakipiga kelele kwa kupigwa vile viboko vya kaharaba, vya stima, vya umeme, wanapigwa viboko vya umeme tocha, basi wanalia ya Allah, ya Allah, wanamlilia Mwenyezi Mungu. Basi Hamzatul Basiuni akiwaambia, huyo Mungu yuko wapi? Mnayemuita yuko wapi? Hata akishuka Mungu wenu kutoka mbinguni, seli yake nambari 14 tunamtia. Yani kulikuwa na seli nambari 14, ukiingizwa humo ndani hutoki mzima. Kuna mbwa mkubwa kazi yake kula nyama za watu, mbwa amenona kwa kula watu tu. Basi anasema hata Mungu akija tutamtia seli namba 14, kwa sababu akitiwa pale hatoki salama, hata huyo Mungu. Basi aliwahi kuingizwa mmoja katika wanachuoni humo ndani, seli nambari 14, kapelekewa na mbwa. Basi anasali, mbwa kakaa pembeni anamlinda badala ya kumla. Akimaliza kusali, mbwa anamtizama, askari anatizama, anasema jamani, mbwa amemlinda badala ya kumla. Bosi wao akamwambia mtoeni mbwa wetu asije akapata homa. Wakachukuliwa mbwa akatolewa, yule bwana akaachiwa, akahama kabisa nchile, kaandika wasia, ilahi najini min kulli karbin bihadyi almustafa maula aljamii wahabli fi madinatihi qararan thumma dafnan bilbaqii. Kaandika wasia, akasema ya Rab, niokoe katika kila majanga kwa uongofu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha unipe katika mji wake Mtume utulivu, na nikifa nizikwe katika Baqi. Kaandika mashairi haya baada ya kutoka jela kule, alikwenda zake Saudia, akapokewa na mfalme wa Saudia King Faisal, kisha akaishi Madina, akafa Madina, akazikwa katika Baqi al-Gharqad. Wasia wake ule ule Mungu akamjalia, akamtimizia. Basi huyu mtu alipokuwa katika jela pia aliambiwa tusomee Qur'ani kinyume nyume. Kaambia soma suratul Fatiha. Unajua kusoma suratul Fatiha unahifadhi Qur'ani, wewe si ni shekhe, wewe si ni imamu. Kaambia iqra suratul Fatiha bil maqlub, soma suratul Fatiha kinyume nyume, yani uanzie wala dhalli, usianzie bismillahir rahmanir rahim. Angalia wanavyotesa watu kule, kuna maana ya kutesa kwa kutesa hasa. Wewe si ni shekhe, soma Qur'ani kinyume nyume. Kuna watu utaja eti wanasema ukisoma Yasin kinyume nyume unaruka. Sio kweli. Qur'ani kuletwa kusoma kinyume nyume, la mubaddila likalimati llah, hakuna kubadilisha maneno ya Mungu yalivyoshuka. Utaanzaje wala dhalin uje mpaka ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Basi watu wameambiwa hayo. Basi mwenzetu alipokuwa jela ndo kapata nafasi yeye ya kutafsiri. Leo kitabu cha tafsiri kimeleta manufaa makubwa kwa umma wa Kiislamu. Je, haikuwa kwamba hilo lina manufaa? Je, jela ni mahala pazuri, ni mahala pa kuridhisha au ni mahala pa kughadhibisha, pa kuleta dhara? Ndo ruba dharatin nafia, huenda la madhara likaleta manufaa. Kapelekwa jela, akasukumwa jela, ikawa ametafaragha, amepata wakati wa kudili na kitabu cha Mungu. Mwingine anatoka ni hafidhul Quran. Wametumia vizuri wakati huu. Fatwa nyingi za Ibn Taymiyyah, za Ibnul Qayyim al-Jawziyya zimetoka wakati walipokuwa wamezuiwa au wamefungwa au wamekuwa wamepata dhiki. Na wanachuoni wengi wanatunga vitabu wakiwa katika safari, wakiwa katika hali. Kuna mwingine mwanachuoni kapooza chini huku ndo akapata nafasi ya kutunga vitabu hivi. Vitabu vyote Zadul Maad ni vitabu vimetungwa, wenyewe wamevitunga, wako katika hali ya dhiki. Na hawa waliotukusanyia hadithi mpaka wamezileta hizi ni mafukara hawa. Ufukara wao ndio umewafanya wakatafaragh, wasiingie katika business, wakae kazi yao wao kufaidisha watu tu. Ingekuwa tajiri asingepatikana hapo. Sasa hivi angekuwa anasemea mbali, na mifano ipo. Ingekuwa leo na mie niko mbele yenu hapa, ni tajiri mkubwa hapa Unguja, sasa hivi ingekuwa niko dukani kwangu na mie naangalia customer wangu, lakini hakuna kitu kama hicho. Niko mbele yenu, tunafaidishana na kile ambacho kinapatikana. Lakini je, ufukara ni kitu kizuri na umaskini? La, tunadhurika dhara, lakini hilo hilo linasababisha manufaa kwa watu wengine. Rubba dharatin nafia. Imam Maliki, babake Malik ibn Abi Amir, Anas ibn Abi Amir, huyu babake alipooa kaoa mke bila ya kumuona, yani kaposewa. Kuna watu ukiambia na mke atakuozesha, nimekubali, anamheshimu babake, basi kamkubali mkewe hata hajamuona, kaozeshwa. Alipokwenda chumbani sasa anataka kustarehe na mkewe, anamuona mwanamke ambaye hakupendeza machoni, hajampenda. Huyu ndo mke nilomuoa mie, ndo mwanamke mwenyewe huyu. Kumbe yule mwanamke akafahamu kwamba huyu bwana hajanipenda kwa sababu hakuwa mzuri. Yule mwanamke akamwambia, la tahzan ya Anas, usihuzunike ewe Anas, ikiwa niko hivi nilivyo kwamba hukunipenda, kad yakunu alkhaira kaminan fi shar, huenda hii kheri ikapatikana katika tumbo la shar, huenda unachokichukia kikawa kizuri. Mimi najua ushanichukia, hunipendi tena, lakini subiri, vumilia, huenda hapa hapa kukapatikana kheri. Hakusikia kauli hii, lakini ilimpa nguvu kidogo, akawahi kulala usiku ule, akastarehe na mkewe. Lakini kulipokuchwa tu jua kulipochomoza jua tu, katoka, hakurudi tena mpaka baada ya miaka 30. Hakurudi tena, hajampenda. Kuna watu wanatokea hivyo. Hata iliwahi kutokea, kuna siku bwana mmoja alioa mwanamke mzuri, lakini yeye kamuoa, lakini katika roho yake anasema na moyo wake anasema mwanamke yule siku ya harusi atanitambua. Kuna vijana wanaweka wanted hizo. Hayo sio mambo mazuri ya kukamia katika moyo wako. Basi yeye alipofika tu nyumbani kwake akaanza kuvua nguo. Yule mwanamke ndo mgeni wa mambo yale, anatizama huyu babu anafanya nini, kishavua kanzu, kishavua nguo haraka haraka. Basi akaonekana nafsi yake ile, yule mwanamke akatishika, ala, kitu gani? Akafungua mlango akatoka mbio, hajarudi tena wala hakuolewa mpaka kufa kwake. Hakutaka tena mume. Sasa usije ukawatisha watu kwa jazba zako. Huwa mambo mengine yanahitaji polepole na subra, sio nachomoka tu la. Hata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, malak waliladhari waluabiha, unapokaa ukahitaji kitu kutoka kwa mkeo, usije kutoka nyumbani, mke wangu, mke wangu uko wapi? Unafungua mlango kisha ukamwona ukamrukia kama vile wanyama wanavyofanya. La, anasema waliyakun bainahuma rasul, iwe kati yao kuna mjumbe. Kuna mjumbe. Mjumbe ni maneno, unamwandaa psychologically ajue kwamba mume wangu anataka kitu fulani. Psychologically anakuwa unamwandaa kimazingira, sio unamkamata tu unamrukia tu, atakimbia siku moja. Alishtaki bwana mmoja, mkeo anaambia mimi nataka talaka. Kaambia kwa nini unataka talaka? Mimi nakupenda mke wangu. Sema mimi nataka mume wangu siku zote Anikamate, kuna sehemu nataka anikamate, hanikamati. Sasa kaambia mwambie mume wangu, naomba unikamate sehemu sehemu. Kaambia wewe una adabu nini? Nikukamate wapi? Mpaka ukawa mgomvi, mpaka kwenda kwa kadhi. Kwa nini unataka kuachwa? Kwa sababu hata mimi nimkamate vipi? Kwani wewe huyu mkeo huyu, kwani huyu mkeo huyu? Kuna watu wengine hawafahamu jamani, usione kila mwanamume ndo anafahamu, na hawa wanawake wanapata shida. Kadhi anaelewesha anaelewesha mpaka anachoka. Mwanamke anataka kuachwa kwa sababu mwanamume hakusoma fani ya kukaa na mkewe vizuri. Hii ni fani pia vijana mnataka kusomeshwa. Mie niko baadhi ya keseti ambazo tumetoa solution ya haya matatizo vijana wanazo, utapata pale ukizihitajia. Hii ni Ramadhani, tusiseme mambo mengi kuhusu hayo mambo, wengine watafungua bora, taharibu saumu zao, kwa sababu ndani yake kuna matatizo tunaishi nayo na hatujui solution tuyatatue vipi. Anas ibn Abi Amir anaambiwa na mkewe, usihuzunike kama mi mbaya wa sura, hujanipenda, huenda pale ambapo unapachukia pakawa na kheri. Akalala, asubuhi hajaonekana tena, hajarudi. Miaka 30 imepita, kumbe yule baba aliacha mtoto katika tumbo la mama, alimweka mimba, kabeba ujauzito, mtoto akazaliwa, akawa mtoto yule anaendesha darsa katika msikiti wa Mtume. Mtoto mwenyewe ndo Malik ibn Anas, Imam Malik ambayo tumemzungumzia Ramadhani ya miaka iliyopita. Ilmu yake Mtume alitanaba zamani, akasema atakuwepo mwanachuoni katika mji huu wa Madina, watu watatoka sehemu mbalimbali watafute elimu, hakuna elimu bora wataipata kama kuipata katika mwanachuoni huyu. Anaitwa Imamu Dari lHijra, imam wa nyumba ya Hijra, Maliku ibn Anas. Sasa baba amekwenda huko pande za Syria, anaendelea na biashara zake, akarudi katika nchi ya Madina. Aliporudi amemfunga ngamia wake pale, anakimbilia msikitini. Akiingia msikitini, anamuona kijana anatoa darsa, anatoa fatwa. Tena yuko katika mimbari alikuwa anaitumia Mtume, yuko katika mimbari aliyoitumia Saidina Abubakari, Saidina Umar, Uthman, Ali, mimbari kubwa anatumia kijana huyu mdogo, umri wake akimtizama miaka 30. Akampenda sana mtoto yule. Pembeni alikuwa na jirani yake, anamuuliza ibnu man hadha, hivi huyu mtoto wa nani? Lazima babake atakuwa anajiona kwa kupata mtoto kama huyu, lazima babake na wazazi wake watakuwa na furaha kuwa na mwana kama huyu. Hivi mtoto wa nani huyu hapa Madina? Yule jirani yake akamwambia, ina maana humjui huyu? Akamwambia simjui. Akamwambia huwa Malik ibnu Anas, huyu mtoto anaitwa Malik, babake anaitwa Anas ibn Abi Amir. Anas ibn Abi Amir ndo yeye anayeuliza, lakini miaka 30 kenda hajulikani ameenda wapi, amerudi anakuta mtoto kishakuwa tena, amempenda mtoto yule, kumbe wa kwake. Lastu adri min aina walakinani ataitu, anasema faraaitu amami tariqa famashaitu, sijui natoka wapi lakini nimekuja, nimeona mbele yangu njia nimeikamata. Sasa huyu ni mwanao huyu. Akasema la ilaha illa, mwanangu huyu. Machozi yakamdondoka, akakumbuka neno alioambiwa na yule mama, unajua hunipendi najua, lakini kad yakunu alkhairu kaminan fi shar, huenda kheri ikawa mahali ambapo wewe umepachukia. Mie si mzuri, mimi si mbovu wa sura, si hujanipenda mimi, lakini hapo hapo unaweza kupata kuna kheri ndani yake. Lakini yeye hakuyachukulia serious maneno haya, akaamka akapotelea huko. Anarudi sasa anayakumbuka. Akimaliza darsa yule kijana akamfuata akamwambia, ya bunai, mi mgeni hapa Madina. Yule mtoto hajui kama mimi mgeni. Ukienda ndani nyumbani kwa mamako mwambie inna bilbabi rajulan, hakika mlangoni yupo mtu anakuambia kad yakunu alkhairu kaminan fi shar, huenda kheri ikapatikana mahala unapopachukia.
Basi Malik ibn Anas hajui kunaendelea nini, akagonga mlango akaingia, akamwambia mama, yupo mgeni hapo, lakini kaniambia nikwambie, kad yakunu alkhair. Tazama alivyokuwa akiishi. Hebu wewe potea miaka 10 hujamuona mkeo uone ulikuwa wapi. Ukija kishaolewa na mtu mwingine atakunyonyoa kama kuku. Lakini Anas ibn Malik, Malik ibn Anas akamwingiza babake, basi wakatakana radhi, akaambia huyu ni mwanao, mwanangu huyu. Kweli kheri hupatikana mara nyingine katika matumbo ya shari. Kwa hiyo rubba dharratin nafi'a. Kwa nini saa nyingine unasikitika kwa kitu cha madhara kilichokupata? Usisikitike, huenda pale pale ndani ndio kuna kheri Mwenyezi Mungu amejalia. Wamekwenda wanasaka, watu wanasaka. Sasa ndani yake kuna jeshi linawaandama wale watu, hawajui, wana mikuki wanapiga. Sasa mmoja kalipiga jiwe kwa mguu wake, akalaani, laana, imekuwaje jiwe hili liko njiani? Akainama kujiangalia ukucha wake, kumbe nyuma kulikuwa kuna mkuki ushafuata katika kichwa chake. Sasa kule kuinama kwake mkuki ukapita wa. Sasa analani mguu na lile jiwe, we jiwe maluni hapa, anainama na mkuki unapita. Kumbe kule kujikwaa ilikuwa ni kheri yake, kwa sababu angekaa hivi hivi mkuki ungemchukua angekosa life, lakini amejikwaa, mkuki umepita. Hii ni mifano kwamba lolote linalotokea la madhara huwezi kujua kwa nini limekuja. Humo humo ndani kunapatikana kheri, humo humo ndani kunapatikana kheri, na inawezekana kinyume chake. Siku moja alipita bwana mmoja katika bustani. Ndani ya bustani lile akaokota tufaha. Aliokota akaanza kutafuna, akala. Alipokula akakumbuka kwamba mimi sina haki ya kula tufaha hili. Kwa nini nimekula mali ya watu? Hata tufaha mtu anaogopa. Sisi hula mali za watu bila ya hofu, lakini sisi anaogopea tufaha tu. Akaona pale mbele kuna mlinzi, akaenda akamwambia, e bwana, nimekula nusu ya tufaha, naomba msamaha, nilimalize ili nusu ilobaki, lakini baada ya idhni yako. Akamwambia, la, ana lastu sahiba albustan, ana harisu albustan, mimi si mlezi wala si mwenyewe, mimi ni mlinzi tu. Kama unataka mlinzi, mlezi na mwenye bustani, nyumba yake ile pale, yeye atakusamehe, atakufanya nini, nenda kwa mwenyewe. Bwana anatafuta kweli, yuko serious, anatafuta msamaha kwa ajili amekula nusu ya tufaha. Amegonga mlango, anakumbuka masulia siku ya Kiyama. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, sikwambii nusu, mithqala dharra utaiona siku ya Kiyama. Basi amegonga mlango, anamwambia mwenye bustani, naomba unisamehe. Kwa nini? Nimekula nusu ya tufaha nilookota katika bustani lako, sikujua, nimeghafilika. Kwa hiyo asije Mungu akaniadhibu siku ya Kiyama, nisamehe wewe kwanza. Tizama, anamwomba msamaha na kuomba radhi. Je, umeridhika? Yule bwana anasema sikusamehe fi dunia wal akhirah. Akaona la, nimejichongea mie kuja kuomba msamaha, bora ningepita zangu moja kwa moja, lakini kajileta na msamaha akakosa. Akamwambia, lakini kama utakubali nitakusamehe kwa sharti. Akaambia, uko tayari? Akamwambia, niko tayari, nataka msamaha wa Mungu, nataka msamaha wako vile vile. Akamwambia, sharti zangu utazikubali? Niko tayari. Umekubali? Nimekubali. Akamwambia, basi sharti yangu ni kuozeshe binti yangu, unasemaje? Pale hesabu za haraka haraka zikapiga, huyu binti huyu atakuwa na matatizo lazima, kwa sababu usingepia mia haraka haraka. Kwa nini ananipa mimi haraka haraka tena kwa kigezo, kwa kisingizio cha kula matunda yake tu? Kwa nini? Hata wewe aje mzee hapa akwambie, unajua na binti kule nyumbani nataka kukuozesha, basi stage ya kwanza utakwenda maskani, tuambie jamaa, mnamuona yule buda yule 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 anapita yule, eti juzi kanifuata bwana, ananiambia anataka kuniozesha binti yake. Jamani, ulimwengu umekwisha huu.
Hapo hapo zitatoka tafsiri. Labda kishatiwa mimba, labda kisha hivi, lazima zitatoka ilal qadiha nyingi nyingi tu. Yule bwana akafikiria, malladhi ala ibnatihi hatta yarmiha ilayya, mbona binti yake ananirembea tu, ananirushia, ana nini? Akamwambia nimekubali. Umekubali, usije ukakataa baadaye. Akamwambia nimekubali. Basi kadhi yuko wapi? Kaletwa kadhi, ameozeshwa. Akamwambia sasa nenda kwa mkeo, mkeo yuko sehemu kadha kadha, ukifika tu nenda. Yule bwana anaondoka anakwenda kwa mkewe. Baba mkwe akamwita, akamwambia njoo, nimesahau kitu. Innal arusata amya, nimesahau kukwambia huyo mkeo kipofu haoni. Ndio yale yale nilikuwa nayafikiria. Kisha sio hilo tu, hiya bakmaa la tatakallam, ni bubu hasemi, la haula wala quwwata illa billah. Na sio hilo tu, hiya samaa la tasma, ni kiziwi hasikii. Na subhanallah. Wa qaidatan kasihatan la tataharrak, na vile vile ni kiwete hatembei, kuona haoni, kusikia hasikii, na yeye ni mikono yake na miguu yake imeparalyze, hawezi. Akamwambia ndio maana akaniambia ni sharti ya kunisamehe makosa yangu, nimeshajua, lakini nitafanya nini? Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, naiogopa siku ya mwisho, bora nikae na huyu mlemavu total, lakini upate msamaha wa kusamehewa kula nusu ya tunda. Hii inaweza kusababisha nisiingie peponi, nimekula haki ya mtu. Utaambia ya Rabbi, huyu sasa hivi chukua dhambi zake, thawabu zake nipe mie, na mie dhambi zangu mpe yeye, kwa sababu hana la kunilipa hapa kwa nusu ya tufaa. Nitafanya nini? Na mimi nataka msamaha wa Mungu. Kaingia akatoa salamu ndani ya nyumba, anataka wa malaika wema waitikie. Kishaambiwa mkewe hasikii wala hasemi, hiyo salamu atatoa vipi? Assalamu alaikum. Anataka malaika wema waitikie. Akasikia sauti nzuri inaitikia wa alaikumus salam. Kasikia salamu, kaitikia salamu, kisha akanyanyuka kwa heshima akampokea mumewe, akamwambia la talmusini, usinikamate, usinishike. Kwa nini babako ananisemesha, anasema uongo? Kumbe ukoo wa watu waongo nyie. Akamwambia baba hajasema uongo. Akasema nini? Akasema we husikii, umesikia salamu. We ni bubu husemi, umeitikia salamu. We hutembei, umenyanyuka, umenifuata. Ndio nini maana yake? Akaambia wallahi hajasema uongo baba, kasema ukweli kwamba ana la atakallamu illa ma yuhibbuhu Allah, mi sisemi isipokuwa analolipenda Mungu. Wala tasma udhunaya hatan, wala masikio yangu mawili haya hayasikii ma yubghidhuhu Allah, anachokikasirikia Mwenyezi Mungu. Wala amshi biqadamaya hataini ila ma la yuhibbuhu Allah, wala miguu yangu hii hainipeleki mahala asipopapenda Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Kwa hiyo ni ukweli mtupu alokuambia hivi ndivyo nilivyo mimi. Na yule bwana kaona mwanamme kama huyu anayeogopa masulia ya tunda tu, anaheshimu masulia ya kuulizwa, anaogopa ataulizwa kwa nini nusu tunda kala, kama misiba. Wengine walikuwa wanaishi katika madhara makubwa. Mimi namjua mtu alipata ajali akavunjika kiungo chake kimoja. Basi alikuwa fukara falto saaluka, baada ya kuvunjwa kupigwa accident akapata lawyer akamtetea, akalipwa mamilioni ya pesa, baadaye akawa tajiri, lakini hana kiungo. Kapata madhara, lakini anafurahia, anasema bwana, hey, bahati kubwa mie kugongwa na gari. Eti kugongwa na gari bahati? Lakini kalitafsiri lile kwamba limekuwa kheri kwake yeye. Lakini tungemwambia vipi, kaa pale tukugonge na gari, ingekuwa wewe una wazimu, unigonge mie na gari. Lakini lile mtie lile ambalo alikuwa analitamani. Sasa anasema umaskini sina tena, japokuwa sina mkono, japokuwa sina mguu, lakini mambo yangu ni mazuri. Kuna watu hapa wanatamani hata macho awe hana, lakini mali awe nayo. Hana viungo vyote vya mwili, lakini awe tajiri. Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam ni mfano bora wa kuyasema haya. Ndugu zake wamempa hasadi, wamembughudhi, Ameota nyota 11, mwezi, jua vinamsujudia. Usiku amenyanyuka, anamkamata baba, anamwambia ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidi. Baba, haraka haraka, nimeota ndoto ajabu, mwezi, jua, nyota 11 zinasujudia. Nini maana yake? Akamwambia ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, mwanangu usisimlie ndoto hii kwa ndugu zako, watakufanyia vitimbi. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika shetani ni adui wa mwanadamu wa wazi wazi. Usisimlie ndoto hii, ndugu zako watakufanyia uhasidi. Kumbe hata ndugu wanaweza kukuhusudu. Hata ndugu zako umezaliwa nao baba mmoja mama mmoja, wanaweza kukufanyia vitimbi. Ushahidi wa hayo ni maneno haya ndani ya Qur'an. Basi ndugu zako watakufanyia vitimbi, usihadithie. Wakadhalika yajtabika rabbuk wayuallimuka min ta'wili alahadith wayutimmu ni'matahu alayka wa ala ali yaqub kama atammaha ala abawayka min qabl Ibrahima wa Ishaq inna rabbaka alimun hakim. Mungu anakuchagua, ishara hii kwamba Mungu anakupenda na utakuwa mtume wewe Yusuf, na utakuwa na mambo makubwa makubwa wewe Yusuf. Usihitaje ndoto hii, watakuhusudu. Kuonyesha kwamba mtu akiwa na neema mara nyingine aifiche neema yake. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, istainu ala qada'i hawaijikum bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin ma'sud. Baadhi ya neema zenu zificheni, kwa sababu kila mwenye neema anahusudiwa, lakini hasidi hasudi ila kulaanika. Sasa Yusuf alayhi salam alipokuwa anapendwa sana na babake, ndugu zake wakaanza vitimbi. Nikamwambia inna abana la fi dalalin mubin, baba yetu anafanya makosa makubwa, kwa nini anampenda yule kuliko sisi? Akatoka jaria, mfanyikazi wa nyumbani. Tahadhari sana mara nyingine na wafanyikazi wa nyumbani, kwa sababu siri zote za nyumbani zinatoka, hujui zimetoka vipi. Kumbe kwa watu wa nyumbani au watu wa karibu. Mara nyingine hata sio wafanyikazi wa nyumbani, mke au mume anahadithia mambo ya ndani yanayotendeka nyumbani kwake. Sikwambia wafanyikazi wa nyumbani. Inna adna nnasi manzilatan yawma alqiyama arrajulu yufdi ila almar'ati au almar'atu tufdi ila arrajul thumma yanshuru kullu minhuma sirra alakhar. Katika watu watakaokuwa chini ya moto siku ya Kiyama ni mwanamme aliyeingiliana na mkewe au mke aliyeingiliana na mwanamme, kisha akatoka akahadithia siri zao wale ndani, bwana tulifanya hivi tukafanya hivi tukafanya hivi. Adna nnasi manzilatan yauma alqiyama. Basi kwa nini unampenda sana Yusuf kuliko sisi? Twendeni tukamuulize. Akasema msimuulize, tuchukue hila, tumchukue mwanawe tukamuue, basi amalizike. Solution ni kumuua tu, i'dam. Ikiwa mtu anatusumbua sumbua, hatupati nafasi, muueni, malizeni. Wameenda kweli. Ya abana ma laka la ta'manna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun. Baba, mbona hutuamini juu ya Yusuf na ndugu yake? Na sisi ni watu wenye nasaha na ikhlasi kwake, tunampenda ndugu yetu. Arsilhu ma'ana ghadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun. Tunataka kesho tukienda kulisha mbuzi wetu tuwe pamoja na ndugu yetu mdogo, na sisi tujisikie kwamba tuna ndugu wadogo na tutamhifadhi. Baba akamwambia inni la yahzununi, jambo hilo la kumchukua mkenda nayo linanihuzunisha. Wa akhafu an yaakulahu dhib, na naogopa asije akaliwa na mbwa mwitu. Wa antum anhu ghafilun, wakati nyewe mmeghafilika naye. Angalia makosa aliyoyafanya Yaqub. Anasema usichukue maneno ukamtia kinywani mwanao ukamfundisha. La tulaqinu auladakum alkadhiba fayakdhibun fa inna Yaquba qala akhafu an yaakulahu dhib faqalu akalahu dhib. Unamchukua unampa maneno unamwekea mdomoni mwanao. Mimi naogopa usije sasa hivi makamo uliofika watakutia mimba hao.
Atakuja kesho kwambia mama, nishatiwa mimba, lile ulikuwa unaogopa kweli limekuwa. Mama, unaona mbali wewe. Umempa talqin, umempa nini? Talqin, umemfundisha. Mimi naogopa unachelewa, lakini ukija utaniambia unatoka tuition wewe. Atakuja kwambia natoka tuition. Kesho ataleta tuition kubwa zaidi ya hiyo, kwa sababu utangua wewe na yeye mko katika tuition ya kulea. Basi kwa ajili hiyo Yakubu akamwambia naogopa, akamwambia usiogope, wallahi akiliwa na mbwa mwitu na sisi ni watu wenye maguvu, tutakuwa hatufai kitu. Wakamchukua wakaenda wakamtia katika kisima kirefu. Huko katika kisima Sayyidina Yusuf akaokolewa, akapata sehemu akakaa pembeni. Wakaja watu wenye kuteka maji wakamvuta, wakamtoa, wakaenda wakamuuza. Angalia masaibu anayopata. Kwanza akachukuliwa, anapigwa na ndugu zake, anavuliwa viatu, anakanyaga jua kali, wanamwambia tuonyeshe sasa mwezi na jua na nyota 11 ziko wapi, tuonyeshe sasa. Anatembea, akitembea kwa huyu, akikimbia kumkimbilia huyu, anamchukua anamrudisha. Hadha ghulam. Alipomwona mtoto mzuri, Sayyidina Yusuf alikuwa ni mzuri, kipande cha uzuri, akasema huyu tukienda tukimpiga bei huyu, bei yake itakuwa kubwa sana. Tizama masaibu anayoyapata. Kwanza kahusudiwa, kapigwa, akatupwa kisimani. Pili ametoka kisimani, ndio naona sasa anaenda kuokoka, kumbe anakwenda kupigwa bei marikiti. Wa asarruhu bidaa. Walipofika Misri, washarauhu bithamanin baksin darahima maaduda. Sasa tizama, waliambizana, bwana, huyu mtu kwa uzuri aliokuwa nao lazima watu wake watakuwa wanamtafuta. Kwa hiyo akikaa mikononi mwenu huyu, siri itatoboka na mtakuja kupatikana, mtatiwa ndani. Kwa hiyo tumuuze haraka haraka. Akauzwa kwa bei poa, hakuuzwa tena kwa bei ya ghali, la bidhaa ya kuuzwa tena. Akenda akafanywa mtumishi katika nyumba ya mfalme, akawa anatumika tu, akapata na masaibu mengine. Ikitoka hili linakuja hili, akatongozwa na mwanamke. Tena mwanamke huyu alipomtongoza akawa sasa hampati, akamsingizia kwamba kambaka. Baada ya kumsingizia kama kambaka, kitendo hakukifanya, akasema apelekwe jela, akafungwa, akatiwa ndani. Baada ya kutiwa ndani, Sayyidina Yusuf anaona masaib tilwa, na hizi aya kaletewa mtume kuonyeshwa na taslia, we shida zinazokupata tizama ndugu zako mitume walipopata tabu, lakini inna ma'al usri yusra. Ukiona kamba imekatika ndio ujue kwamba freedom iko karibu. Ikikaza sana kamba ndio ujue itakatika baada ya muda mchache, na ikikatika basi uko huru. Tungemwambia Yusuf kwanza masaibu haya, kwa sababu baada ya kupelekwa jela tu Mwenyezi Mungu alijalia akatoka jela. Kutoka jela akenda akawa yeye ndo waziri wa mali. Kutoka waziri wa mali, ij'alni ala khazaini al-ardi inni hafidhun alim, akaja akawa yeye ndo mfalme wa Misri na akawa yeye ndo mtume wa wakati ule. Kwa hiyo alikuwa mtume Nabii Yusuf na alikuwa mfalme, lakini tizama mishwar, tizama njia alizozipitia mpaka akafika katika utume, akafika katika ufalme, akafika katika umilikaji wa nchi nzima. Tizama njia alizozipitia. Tungemwita tukamwambia, jo, tunakushauri kwanza kuna posti hapa ya ufalme, lakini kwanza tutakupeleka kisimani tukurushe katika kisima, baadaye tutakutoa tutakupeleka marikiti tukakuuze, utapata idhilali, utapigwa sana, kisha utakwenda jela miaka 20, kisha baadaye ndio utakuja. Atakwambia sitaki. Lakini Mungu anampeleka mtu mara nyingine tajri riyahu bima la tashtahi sufun, upepo mara nyingine uvuma mahali ambapo jahazi halitaki kwenda, lakini upepo unavuma huko. Kwa hiyo rubba nafia rubba daratin nafia, huenda la madhara likawa na manufaa. Yaqub alipokuja kupata habari, anambia je, nilikwambieni fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Leo lile la madhara limekuwa la manufaa. Walipokuja ndugu zake wale wale katika nchi ya Misri, akawauliza Yusuf, je, mnakumbuka mliyoyafanya kumfanyia Yusuf na ndugu yake wakati nyinyi ni wajinga hamujui?
Wakasema hakuna mwenye kuyajua haya isipokuwa Yusuf. Wakamuuliza, a innaka la anta Yusuf, hivi wewe ndo Yusuf? Qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, hakika mimi Yusuf na huyu ndugu yangu, hakika mwenye kumcha Mungu na kuogopa na kusubiri, Mungu hapotezi ujira wa watu wema. Kwa hiyo sisi tumevumilia yale yote ndo tumefika hapa. Kwa hiyo usiwaone watu wamesucceed katika life, wamepitia mapitio mengi. Usione watu wamefaulu leo wanatajika katika ulimwengu kwa njia yoyote. Akiwa mtu ana elimu, akiwa na mali, akiwa na jaha, akiwa amepitia njia, akikuhadithia huwezi kutamani kuwa kama yeye. Kapitia masaibu mengi sana. Basi kwa wasia huu mdogo kwangu mimi na kwenu ndugu zangu Waislamu, kwamba tusione kila la madhara ni la madhara, bali kuna mambo mengine ya madhara lakini yana manufaa. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kushukuru kwa hali yoyote, kwa yote yatakayotusibu. Kabla ya kuomba dua, tunasema darsa zetu bado zinaendelea, na kesho siku ya Alhamis takuwa bado tuko msikiti wa Mabluu, na siku ya Ijumaa tutafunga darsa. Siku ya Ijumaa tutafunga darsa na tutaomba dua ya pamoja kama kawaida yetu. Mwenyezi Mungu atufanyie sahali kila palipokuwa pazito. Wapo ndugu zetu wameomba dua mbalimbali, na ndugu yetu mmoja mtoto wake ana matatizo, ana maradhi, na ndugu yake vile vile ana maradhi, ana matatizo, katuomba tumuombee dua, na tutajumuika pamoja naye. Kwa wale wote ambao wana matatizo watie nia wakati huu, inshallah Mwenyezi Mungu atutatulie matatizo yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ولعلها ساعة لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم ارحم كل ميت، اللهم اشف كل مريض، اللهم حسن الختام يا علام برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم. Nasali kwa watoto yapo insha Allah.
Hija Ali Adam bado hayupo najua.